Stupid Boy ametoka rehab na nataka kuambia Stupid Boy congratulations. Umetoboa hizo 3 months, umejaribu, but ile kitu inanibamba na history yote ya Stupid Boy ni Stupid Boy ameokoka, amejua Yesu. Nimeangalia hiyo video ya Stupid Boy akiombewa nikajua hii ni ukweli. Hakunanga kitu poa kama kujua God, because kuna vitu kwa hii life roho yako itakukubalisha ufanye vitu za ufala. Na nataka kukaribisha Stupid Boy na verse moja ya Bible. Whoever is in Christ is a new creation. The old is gone and the new has come. Stupid Boy, you are a new creation. Stupid Boy alikuwa anaamka, amini hata ni yeye ndo amenona hivyo. Hajaiongeza hivyo weight. Ile kitu nono Stupid Boy ashaiona hivyo kubwa maisha yake ni bangi. Kitambo zilikuwa zinaitwa koro. Kitambo unajua bangi ilikuwanga slim na koro. Slim ilikuwanga 10 bob, koro ilikuwa 20. Ikaenda ikakuwa slim 15, koro ikakuwa 30. Haya, slim ikakuja 25, koro 50. Siku hizi mashash zimetokea. Ni kitambo. But point yangu nataka kuambia Oga Obina na Castro wa Kipawa. Stupid Boy akirudia mziki atachapa, atarelapse na atarudi atakunywa. Nimeangalia Stupid Boy vitu anaimba saa hii, Stupid Boy hapana. Mziki achane tu nayo. Stupid Boy akubali Mungu alimpatia one hit na hiyo akue grateful. Na saa hii Stupid Boy vile amekuwa tu new creation, Stupid Boy atafutiwe kazi. Oga Obina, hizo connection zote unajichochaga uko nazo, tafutia Stupid Boy kazi na hiyo nywele anyoe. Stupid Boy si wa maisha ya mziki. Maisha ya mziki tena ukishaendanga hivyo rehab, umerudi Stupid Boy, mna expect Stupid Boy aimbe mambo ya pombe, hizo vitu za mziki, na akili yake already ilishashindwa kucontrol. Mkirudisha Stupid Boy kwa hiyo maisha ya dunia, siwadanganyi, naombe ukweli. Mkirudisha Stupid Boy kwa hiyo maisha ya dunia, hiyo maisha ya starehe, hiyo maisha ya pombe, hiyo maisha ya nini na nini, Stupid Boy atachapa asubuhi na mapema. Juu kwanza mnafaa kujua rehab Stupid Boy alienda 3 months. Rehab ya 3 months inakuanga tricky sana. Kitu ingine mnafaa kujua ni Stupid Boy kwenda hii rehab hakuenda juu anataka. Alienda because aliona situation yake yeye haezi endelea kukaa ghetto achape. Unajua kuna difference ya ule mtu ako na kila kitu na anaamua kuacha pombe. Sawa? Na kuna tofauti ya ule mtu situation hapa ndo asaidiwe lazima aache pombe. Hizo ni vitu mbili tofauti. So ya Stupid Boy ilikuwa kama ndo asaidiwe lazima aache pombe. Mkirudisha tu Stupid Boy kwa mziki, nawaambia saa hii asubuhi na mapema, Stupid Boy akubali, afurahi, Mungu amemfungulia njia, amechange, ameonja life ya kuwa sober, atafutiwe kazi, apate tu dem, aishi maisha yake tu iendelee. Aachane hata maisha ya social media, yani tu akuwe na page yake anaambia watu vitu zingine. Lakini the moment mtarudisha Stupid Boy kwa studio, mnakumbuka vile Scar alikuwa anaongea kama choo, ati ndo Stupid Boy akuwe creative lazima atumie hizo vitu. Scar anatumianga hizo vitu. So Stupid Boy atakuwa na hiyo mentality, atajaribu kuandika ngoma ingi, wacha tu nionje tire. Downfall yake itaanza hapo, because nimesikia vitu Stupid Boy, Stupid Boy hakuna talent hii. Ashukuru tu Mungu. Mi Jibagajat kusema ukweli ni ngoma hadi muski hadi leo. Unajua Jibagajat ni ngoma muski hadi leo, yani ni ngoma perfect. Yani hata kama walirukia hiyo rhythm wali hack. Wanauliza niko wapi, niko anacho, niko Nairobi, mind your business 254 na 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 Jibagajat, Jibagajat, Jibagajat. Yani hiyo aliangukia, aseme Mungu at least si kutoka kwako mkono mtupu. Stupid Boy atafutiwe tu kazi, aoe, apate watoto, aendelee na maisha yake.
Because mnafaa kujua, na hii ni kitu narudia, maisha ya hii mziki na mziki za secular, hii maisha ya dunia ni noma. If hauko strong enough kuihandle, inaweza kuwa Stupid Boy si mtu wa kwanza ameangushwa na maisha ya dunia ya hii mziki ya secular starehe, because unajua wasanii wengi huchukua hiyo opportunity ya Mungu amekupatia platform ya kunini ya kuwa famous, wanachukua hiyo ni kama opportunity ya kutumia drugs, kukunywa pombe, kulala na wanawake. So hata tunaona wengi sahii hata wanachapa because wanaona hii ni opportunity, ah, mimi ni famous, wacha nikule jaba, which kitu moja nasemaga, hii kitu inapunguzanga creativity yako, na watu wengi sana wameingia kwa hiyo maisha na wameshindwa kabisa kuhandle hiyo maisha. Vitu zinakuja mob, sijui hii ni nini, madem do, yani zitakuchanganya. You need a strong mind, na Stupid Boy ashatuprovia hana hiyo strong mind. Kuna verse kwa Bible inasemaga Jesus alikuwa anatumia parable vile hao ilikuwa na mademons, akakuja zikakuja zikasafishwa zikaenda zote zikafukuzwa. But if you don't keep your house ikuwe safi, hizo demons zikirudi zipate nyumba haina, iko tu kifedule fedule, hakuna kitu imeoccupy, zinaenda zinakuja na demons zingine. So chances are msipofanya vile nawaambia kama sauti ya ground, mwache Stupid Boy arudi kwa maisha ya mziki, sawa? Stupid Boy atachapa vibaya zaidi. Mnaniget? Hii maisha ya dunia inatakanga akili ingine strong, haitaki tu akili ya kifedule fedule. Hii maisha ya dunia hapana, inataka akili ingine. Yani unakaa hivi unasema na huyu jamaa, because temptations ni mingi. Hapo hapo Biblia inasema no temptation has seized you that is not common to man. Wewe si mtu wa kwanza kukuwa tempted, but in every temptation God atatengeneza njia wewe utoke kwa hiyo temptation. But kuna watu wanakutana hizi temptation, God anatengenezea njia but flesh inakuwa weak, wana fall. Na hiyo ndio kitu itahappen ya Stupid Boy if you guys mkirudisha Stupid Boy kwa mziki, which naongelesha Castro na Oga Obina. Castro na Oga Obina, kama mlikuwa mnasaidia Stupid Boy ukweli, mtafutieni kazi. Castro, umekuwa na kipawa miaka ngapi? Watu wengi wametoka huko kipawa. Umetafutia Castro pia niko sure unajua watu wawili watatu. Tafutia Stupid Boy kazi. Oga Obina, tafutieni Stupid Boy kazi tu mahali kwa ofisi, hata kama ni secretary. Stupid Boy hata ende driving. Msirudishe Stupid Boy kwa mziki. Castro unajua kuna studio yake huko Kipawa. Kitu inaweza alete Stupid Boy huko ati wanatafuta hit ingine. Castro usifanye hivyo. Kubali tu hiyo Castro, hiyo Kipawa mlitoa hit. Castro, wasanii ni wengi sana unaweza saidia hii town. Tafuta tu msanii mwingine umweke kwa maisha ya dunia, but kubali Stupid Boy alipita kwa mkono yako, which hata Stupid Boy akienda kwa maisha ingine afanikiwe, bado God atawa bless because nyinyi ndo mlipatia Stupid Boy platform.